Mambo kama haya ndo mfano Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema haya inatakiwa wale waneficha taka kwenye nyuma ya tenki. Mimi sio nawekwa ndani mimi. Mimi wa kuwekwa. Mambo gani haya bwana? Kumbe uchafu tuna nani wenyewe. We mama nani? Afu yuko msiri sana huyu. Ananisikia. Kesho kuama. Na kuna kwa mjumbe kupelekana wala ni nyumba yangu, hujanisaidia hata tufari. Mtu anakuwa na nani kabisa jamani kweli? Eh? Ah, sijui nikamwagie wapi.
Shikamoo mjomba.
Ha? Maraba. Sasa hizi kwema?
Kwema.
Karibu. Kulikoni nikusaidie nini? Tafuta kazi, wewe unatafuta kwanza. Kwanza unaitwa nani wewe? Wewe unakaa wapi wewe?
Jambo.
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba. Kakako nimemkuta?
Kakaangu amesafiri.
Ndio. Lini?
Kasafiri muda kidogo.
Ah, hajakwambia siku ya kurudi.
Hajaniambia ila amesafiri kikazi.
Basi sawa, mimi ngoja nirudi. Kwa sababu nilikuja kumuulizia Yesu kama kasafiri haina haja. Ila akipiga simu au nikimpigia, mwambie nilikuja kumuulizia.
Niambie jina lako ili akija au akipiga simu nimwambie fulani alikuwa anakutafuta.
Akipiga hapo mwambie Josi alikuja kuulizia.
Hamna shida, kwa heri.
Ah.
Hamisi!
Oa.
Hamisi Kabwe!
Eh.
Njoo wewe.
Wewe mshamu ni ipi? Mbona piga kelele?
Piga piga kelele kushakucha wewe.
Umevurugwa nini?
Kumbe kushakucha vipi?
Eh?
Saizi asubuhi?
Sasa hivi saa ngapi?
Ah, kucha sasa saa 6 ila rafiki yangu na hapa sasa unalala gani?
Saa 6 sasa hizi.
Saa 6 hii.
Bwana mshamu. Eh?
Au ndo kwa sababu nyumba ya ulisi nini ile mnatuna?
Bwana wewe ongea ulichofuata bwana, mambo gani?
Ni kwa sababu nyumba ya ulisi mnatuna nini? Mpaka saa hizi mnalala.
Wewe ya kwako ya nini?
Ha?
Ile ya kwako ya nini?
Au utachukua mazingira ya kodi?
Ah, umeanza.
Eh?
Ongea ulichofuata.
Na mwili unakuja nini?
Ah.
Alafu sikiliza.
Eh?
Oya, nimeona message yako juu kwenye simu yangu juu.
Eh.
Sasa sijui unasemaje yani. Nasikia njoo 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 njoo.
Asa message umeona mbona hujanipa majibu? Ndio maana hapa unaniamsha tu. Wewe unatakiwa na wewe ujibu bwana, nakuja au vipi au unanipigia simu. Mimi bwana kuna mradi fulani nimeubuni.
Mradi wa nini? Wa matofali?
Yaani kuna hawa wafanya biashara ndogo ndogo hawa wanajiita Waha.
So waha hata wasokuwa so waha.
Sikia sasa sijui kama Waha. Yaani wewe Wachaga sasa hivi Wachaga nao wanaitwa Wamachinga.
Ah, so anajiita.
Sijui Waluguru na Wamachinga wafanya kazi biashara ndogo ndogo. Kwa hata hao mimi sijui kama Waha au ndio wenyewe original au jina lao wafanya biashara wanajiita Waha. Mwanangu mtonyo umeingia. Kwa hiyo mimi nataka nifanye biashara hiyo au vipi? Alafu biashara ikishakuwa babu kubwa, mimi na wewe tunamalizana. Nitafutia Waha.
Na mimi je nakuaje mazingira? Haina shida.
Changamka sasa au vipi bwana? Si unajua biashara zilivyo.
Na wapata unawapata watu, mbona wana kazi watu wengi tu wana kazi. Sema baba ngutafutia watu wazima wenye kujielewa. Ah, mimi nikishaona tu labda namna gani wanazagazaga na nini, mimi nitawalengesha hapa, watakuwa wanakuja.
Bwana sikiliza, mimi bwana mtonyo ninao ndugu yangu. Na bonge la mtonyo.
Fana mfuniko vipi bwana, kidogo kwanza nikanywa maji ya kunywa mbele hapo.
Wewe unataka niuzie mbuzi kwenye kiroba? Wewe walete kwanza, sasa unikupe 10,000 kabla kazi hujafanya.
Sasa unawaleta.
Wewe sikiliza bwana, wewe ukitaka kula lazima uliwe.
Waleti.
Wewe walete.
Wewe umliu nimeutunza rafiki yangu, ungetaka kuliwa ama uliwe maana yake nini? Mbona una lugha za kishamba shamba?
Kumbe umesikia?
Nimekusikia maneno ya kijabu ajabu, mambo ajabu ajabu hayo.
Kafanya basi.
Mimi nitakutafutia. Sasa usilizike sana, usale mpaka saa 6.
Fanya hiyo. Basi haina shida, wewe walete muda wote. Hata jioni walete, nikawaga mzigo sasa hivi Kariakoo unajua masaa 24.
Wewe kafanya nini?
Wewe kazi nishakupa hiyo, fanya kazi.
Mimi naifanyia kazi. Sema safari mazoezi mazoezi.
Mazoezi ya nini? Mbona mngana mazoezi wewe?
Mwili huo.
Wewe unafanya hivi.
Kama cha mchuzi.
Cha mchuzi unakitamani au?
Ah, wewe pia tufanye mazoezi.
Basi haina noma bwana, fanya hapo na unapenda masiala, hebu kafanye kazi inayokutuma bwana.
Haina shida, haina shida.
Wewe vipi?
Haina shida.
Kichwa kama papai?
White.
Hiyo karibu sawa. Ukijisikia kunywa maji, maji hapo hapo sawa? Japo amekata ya wasiko. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Beme yangu.
Ah, njoo bwana jamani, mimi napiga muda wote utazani kama TANESCO bwana.
He, jamani. Kuna ugeni?
Mm.
Karibu. Karibu binti.
Asante.
Kwa hiyo mke wangu ndo kama hivyo. Kama hivyo kuna ugeni hapa, umetujia ugeni. Kanikuta huko nyuma.
Kwa hiyo mmekutana nyuma huko?
Eh.
Mlichokutana nyuma huko mkaongea vitu gani?
Ah, ndo kama hivyo huyu bwana mgeni. Unakaa wapi eti?
Morogoro.
Morogoro.
Morogoro direct ukakutana na huyu bwana.
Eh.
Sawa sawa.
Na bwana naye umempokeaje?
Ndo nimempokea kama hivyo mke wangu. So unajua binadamu, leo wewe, kesho yeye, kesho kutwa mtu mwingine. Ndio maana kuna Juma, Hasani, Muhammad, wote binadamu.
Haya, kama umeliona liko sawa sawa.
Basi haina shida. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mke wangu, huyu hapa atakaa miezi mitatu humu ndani.
Humu ndani tunalala naye. Alafu unalala?
Humo humo.
Wewe unaweza
Ah, mke wangu bwana sasa.
kulala na mtu ambaye humjui unaweza?
Hiyo kawaida mke wangu kwa sisi binadamu, sababu tunasaidiana na isitoshe mimi dalali.
Kwa hiyo umeamua kumdalalia huyo.
Nataka nimdalalie huyu.
Haya.
Namdalalia, nikishamaliza kumdalalia basi tunadalaliana, hela kazi anapata na pesa anapata. Kwa hiyo atakaa humu ndani. Na ninachokuhusi mke wangu, kesho inabidi tuende kwa mwenyekiti. Tukaweke ripoti, tukatoe ripoti kama tumejua na mgeni kutoka Maka tena. Wapi eti? Morogoro? Kutoka Morogoro. Kwa hiyo ndio hivyo. Tukishafika kwa mjumbe kule tukamripoti huyu. Bwana, kuna tumejua ugeni pale, kuna hivi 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 hivi. Sasa yule mwenyekiti naye atupe formula yake, au unasema?
Kama umeliona hilo zuri sawa.
Lakini kulala atalala huko.
Na wewe utalala wapi?
Wote tutalala huko. Huku hata huyu yani tutasaidiana. Maana sio kuna TV humo ndani. Kwa hiyo huyo ikifika saa 6 ile anaangalia TV, ikifika saa 7 analala. Alafu sisi tunaangalia TV. Kuanzia saa 7 mpaka saa 8. Hapo ndio inakuwa vizuri sana. Au unasemaje mke wangu?
Sawa mume wangu.
Haya. Kwa hiyo karibisha ndani.
Karibu mgeni.
Sasa mke wangu bwana mvivu sana.
Karibu mtoto mzuri.
Sasa njoo kwanza mama, samahani.
Oji, karibu. Oh.
Asikudodese vitu akikwambia nani mwambie hakuna. Sawa? Nakudalalia.
Hebu nisubiri wewe mtoto.
Wewe kuna shida gani? Mbona mnakimbizana?
Bwana, mtoto amepita hapa anakimbia hapa amevaa kijabu cha blue.
Mfupi mfupi hivi.
Eh.